Naitwa Toa Mpembenwe, ni mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Kibiti. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuapishwa kwake kuwa rais wa awamu ya sita sasa, ili kuweza kulisukuma jahazi hili mpaka hapo kwa muda wa uchaguzi utakapokuwa umefika. Lakini kipekee kuhusiana na swala zima la hotuba ya Mheshimiwa Rais ambayo alikuwa ameitoa katika ghafla mbalimbali alizozifanya kama mbili ama tatu hivi za kiserikali, ni hotuba ambazo zimejaa matumaini kwa wananchi wa Tanzania. Wananchi wa Tanzania walikuwa wameshapoteza kabisa matumaini baada ya kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu msimamo wa Rais Magufuli kipindi kile ndio uliokuwa umeweza kuwafanya wananchi wanyonge waweze kuwa na matumaini na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kuondoka kwake, Mungu alikuwa amemuita mapema zaidi, wakati sisi wa Tanzania bado tulikuwa tunamhitaji. Kwa hiyo Watanzania walikuwa hapo kwenye giza nene. Sasa Mama Samia alipokuwa hapo amechukua kijiti hiki, kauli zake alizokuwa amezitoa katika hotuba zake zote katika shughuli za serikali alizozifanya ni kauli za matumaini kwa Watanzania. Lakini kubwa kuliko lote, ameweza kugusa maeneo muhimu sana, hasa katika sekta nzima ya mambo ya huduma za jamii. Amegusa vile vile katika swala zima la watumishi, lakini kuliko yote amegusa katika swala zima la idara ya mapato, yani TRA. Kwa kifupi, katika swala zima la idara ya mapato, katika mambo ambayo ameweza kuyasisitiza ni kuweza kuhakikisha sasa watu walikuwa wameteuliwa kupewa nafasi zile wanatumia vipaji walivyo nao ili kuweza kuongeza tax base. Tafsiri pana iliyopo ni kwamba baadhi ya watu walikuwa wanakimbia kuwekeza ndani ya nchi, na walikuwa wanakimbia wakiwa na sababu zao binafsi, kwa sababu wengi walikuwa hawakuzoea labda kulipa kodi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati ameweza kuintroduce regime ya watu kuweza kulipa kodi, ilikuwa ni vigumu sana kwa watu wengine kuweza kukubali kiurahisi zaidi. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuwasisitiza wataalamu wale waweze kutumia minzi nyingi sana za kuweza kuhakikisha kwamba tunawapata walipa kodi wengi na tunarudisha kitu kinachoitwa tunaongeza ile tax base, yani kuweza kufanya kwamba walipaji wa kodi wawe wengi, serikali iweze kukusanya kwa kiwango kikubwa. Na Mheshimiwa mama yetu Samia aliweza kusema kwamba nchi hii inajengwa na wananchi wenyewe, na tunajua swala zima la ulipaji wa kodi ni swala la msingi zaidi, kwa sababu pato kubwa la serikali linatokana na malipo ya kodi. Lakini tusije tu tukawabana watu wachache, tusije tukatengeneza mazingira yakawa sio rafiki kwa wawekezaji. Kwa hiyo haya yote alikuwa ameweza kuyasisitiza. Kwa ujumla wake, kauli yake aliyokuwa ameizungumza siku aliyokuwa anawapisha viongozi mbalimbali pale Ikulu Magogoni ni kauli ya matumaini kwa Watanzania wote kwa ujumla. Katika swala zima la mambo ya huduma za jamii, ameendelea kusema kwamba bado ataendeleza pale ambapo hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipoishia. Lakini ndugu mtangazaji, ni vyema tu kwamba watu watakafahamu yote yalikuwa yanafanywa na Rais Magufuli, nyuma yake kulikuwa na wasaidizi, na msaidizi namba moja alikuwa ni Mama Samia. Kwa hiyo tunavyoona standard gauge, tunavyoona ile Rufiji Hydroelectric Power, tunavyoona hospitali zinazojengwa, tulivyokuwa tumeona kipindi kile viwanda karibu 8774 vyote vilikuwa vimejengwa. Mama Samia alikuwa nyuma kama ni engine ya kuweza kuhakikisha kwamba anaongeza sasa ule mnyororo wa ile administration ili yale mambo yaweze kufanikia. Kwa hiyo Watanzania wasio na wasiwasi, mimi nitaki kuwatoa shaka tu kwamba tuna imani na Mama Samia. Lakini na mimi naomba nirudie katika kauli yake aliyosema, kuna wale wachache wachache wenye kubeza na wanataka kumzingua. Sisi kama ni wabunge, sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunasema tuko tayari. Wao wakimzingua na sisi tutazinguana nao.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Bunge, sasa la bajeti la bunge la siku 90 hili ambalo nafikiri ndio linatoa mustakabali wa maisha ya Tanzania wengi. Pengine labda wakazi wa Kibiti wategemee maeneo yapi ambayo nadhani kama mbunge utasimamia zaidi kwa serikali kuyafanya jimboni?
Kiuhalisia tunapozungumzia swala zima la budget, lazima iende kugusa maisha ya wananchi. Tunazungumza katika sekta muhimu, mojawapo ni sekta ya maji, lakini vile vile kuna sekta ya afya, lakini kama hivyo haitoshi, vile vile kuna sekta nzima ya mambo ya elimu. Mimi ni matarajio yangu makubwa sana nikiwa kama mwakilishi wa jimbo la Kibiti kwa wananchi wangu, haya ndiyo maeneo ambayo nilikuwa nategemea kuona bajeti katika wizara husika itakuwa imegusa katika maeneo hayo. Lakini kama hivyo haitoshi, vile vile ningependa vile vile kuona swala zima la mambo ya miundombinu ya barabara. Nataka nikwambie kitu kimoja tu ambacho ni kiko wazi. Barabara ndiyo uchumi. Wananchi wa jimbo la Kibiti 95% shughuli zetu kubwa ni za kilimo.
Tunalima korosho na tunalima na ufuta. Barabara zetu zitakapokuwa zimejengwa kwa kiwango cha lami, tafsiri yake pana ni kwamba itawarahisishia wananchi wale ili sasa waweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine wakiwa na mazao yao, aidha waweze kwenda kuyapeleka kwenye maghala makuu au vinginevyo waweze kupata urahisi wa kuweza kwenda kuyachuuza pale ambapo inahitajika kufanya hivyo. Kwa hiyo inategemea vile vile bajeti hii itakwenda kugusa katika eneo hilo, kwa sababu ni eneo ambalo ni muhimu sana kwa mustakabali mzima wa wananchi wa jimbo la Kibiti.